Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Leo kanisa linafanya kumbukumbu ya moyo safi wa Mama Bikira Maria. Ni sikukuu ambayo huwa inafanyika kila baada ya Ijumaa ambayo kanisa linafanya sherehe ya moyo mtakatifu wa Yesu. Jumamosi inayofuata ni kumbukumbu ya moyo safi wa Mama Bikira Maria. Ni mojawapo ya ibada maarufu zaidi katika kanisa Katoliki, tukikumbuka moyo safi wa Mama Maria. Na ibada hii ina mizizi yake katika maandiko matakatifu ambayo inamtaja mara kwa mara moyo wa Mama Bikira Maria kwamba yeye Mama Maria, maneno yote ambayo aliambiwa na malaika aliyaweka hayo yote ndani ya moyo wake. Tunayapata katika Luka sura ya 2 aya ya 19. Lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akawaza moyoni mwake. Maneno haya ni ya namna gani? Kulingana na mafundisho ya kanisa Katoliki, Mama Maria yeye ni mama imara. Uimara wake unaonekana tokea wakati Yesu alipofanyika mwili ndani ya tumbo lake. Yesu ambaye nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Mwenyezi Mungu hakuweza kumruhusu mama moyo wake uweze kuwa na dhambi, ili anapochukua mimba ya mwanaye aweze kuwa safi na mwanaye aje atukomboe katika swala zima la utumwa wa dhambi tulizokuwa nazo. Yeye alikuwa ni bikira si wa mwili tu, alikuwa pia bikira wa roho kabla na baada ya kumzaa Yesu. Huyu mama, kama malaika alivyozungumza kwamba amejaa neema, alikuwa amejaa neema. Ndio maana basi akapata hii nafasi ya kuweza kumzaa mtoto Yesu. Huwezi ukapata neema kama moyo wako hauko vizuri. Mungu Mwana alivyochukuliwa mimba ndani ya tumbo la huyu mama, alimfanya mama aweze kuwa mbarikiwa. Ndio maana basi ndani ya moyo wa Kristo ambao umetolewa kwa ajili yetu, aliupata huu moyo kutoka kwa huyu mama Bikira Maria. Katika ibada zote zinazofanyika za kuweza kutafakari juu ya moyo mtakatifu wa Yesu katika siku ya leo, kuna mambo ambayo tunapaswa kuweza kuyazingatia sana. Mmojawapo, siku ambapo hii ibada ilianzishwa ilikuwa mwaka 1805. Ilihusishwa swala zima la kuweza kuwa na mitizamo safi kwa huyu Mama Maria. Tukazingatia kabisa kwamba alipokuwa na mtoto Yesu alikuwa ni mama mwenye furaha, pia alikuwa ni mama mwenye huzuni. Fadhila zake na upendo wake kwa Mungu ulibakia pale pale hadi katika nyakati za mashaka ambazo alikuwa nazo. Ibada hizi kwa Mama Bikira Maria na katika moyo msafi wa Mama Bikira Maria zimelenga kumuunganisha mwanadamu na Mungu kwa njia ya moyo safi wa huyu Mama Maria, kama vile Yesu mwenyewe alipokuwa amekaa ndani ya tumbo lile la Mama Maria akatuunganisha sisi sote katika swala zima la kuja kuweza kuwa wana wa Mwenyezi Mungu na warithi wa ufalme wa mbinguni. Mwali ambao unaotoka katika moyo wa huyu Mama Bikira Maria unaonyesha upendo ambao ako nao kwa binadamu. Na ndio maana basi yule Simeone alisema kwamba upanga utaingia ndani ya moyo wako, yaani katika swala zima kuweza kumuona mwanao akiwa anateseka. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema upanga ule unawakilisha huzuni ya Mama Maria katika mateso, na wakati maua ya waridi yanaashiria kutungwa kwake, yaani alipotungwa mimba bila kuwa na dhambi yoyote ile. Inaonyesha pia usafi wa huyu mama. Kulingana na ibada hizo, watu wengi sana wamevutika katika swala zima la kuweza kumwendea huyu Mama Bikira Maria, kukimbilia huyu moyo safi wa Mama Bikira Maria ambao umejaa mapendo. Tumuombe atujalie mapendo ya dhati wa kuweza kumpenda Yesu na kuweza kumpenda huyu mama ambaye hakuondoka hata chini ya ule msalaba. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.